Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Walaghai katika jambo la dini ni wengi, wanaozungumza kwa jina la dini ni wengi, wapotoshaji ni wengi. Wewe nenda kwenye hizo mitandao huko ya kijamii, kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye nini huko, wewe nenda Facebook, watu wote mashehe huko wana vilemba vya Azhar. Hakuna mjinga hata mmoja, kila mmoja anazungumza kuhusu dini. Umebaki wewe zuzu tu, wadanganywa tu, wadanganywa tu. Sasa haja mtu akutetea kwamba hii sio kweli, wewe wakasirika, una matatizo wewe. Na mifano mingi tu ya mambo ambayo watu wamedanganywa, kama ni kinyume kabisa, iko kwenye mitandao na watu katika elfu wanaochangia pale wengi wao wanasupport. Ni urongo mtupu, si katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msingi huu wa kuchukiana kwa ajili ya Allah, tusipoutendea haki tutaharibu, tutavuka mpaka, tutawachukia wasiostahiki kuchukiwa na tutawapenda wanaostahiki kuchukiwa. Tutaharibu, tutaharibu. Jambo la msingi ni sisi kukaa na kutenga muda wa kusoma. Najua Waislamu wengi wanapenda kusoma, lakini mashekhe wengi ni wavivu, hawataki kuwasomesha watu. Hii misikiti hii yatakiwa itoe watu wa kisawasawa. Mimi nilipokuwa nikisoma historia ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, mtu ambaye ulimwengu wa wazushi wanamchukia, ndiye mtu namba moja nadhani wanamchukia katika huu ulimwengu. Mawahabi, ukisikia mawahabi, muwahabi mwenyewe ni huyo Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika historia yake, maisha yake yote yeye amekaa kuamua kusomesha na kuwasomesha wale watu wa kwao wa kawaida. Msimulizi mmoja wa habari anaeleza, anasema ilifika wakati watu wote katika mji wake wanajua kuisoma Qur'an na wanahudhuria swala za jamaa na wanajua wanafiki katika dini yao, kwa maana humdanganyi mtu, hata yule wa kawaida tu, hata yule anayesukuma mkokoteni huwezi kumdanganya. Ukimuuliza mali Islam, ukimshika atakwambia alislamu walistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa wa albara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Huku wamtana mtu kwa jua mimbari hapo, shekhe ahutubia watu, hana moja alilojua nini Islam, hajui. Si hapa sasa hivi nataka kutoa mtihani tayari ishakuwa shida. Sasa hivi kitoa mtihani hapa asitoke mtu ila ametujazia na waqidhul Islam. Vitu gani ukivifanya Uislamu umechanguka? Hapa kuna watu watatoka sifuri. Ni zipi shuruti za la ilaha? Sheikh Abdullah alizungumza jana katika khutba al-Jum'a kwamba haya maswali mwende nyumbani mkajiulize. Wewe wayajua ni zipi nguzo za la ilaha illa Allah? Ni zipi sharti zake? Ni zipi nawaqidhu za la ilaha illa Allah? Wallahi wa billah, wako Waislamu wanahudhuria misikitini takriban miaka 40 anaswali, lakini pengine hajamsikia imamu wake akimsomesha jambo hilo hata siku moja. Sikwambii nawaqidhul wudhu'i, nawaqidhul Islam hajui. Sasa cha kunasihi ni kwamba mashekhe mliopewa misikiti mizuri mizuri kama hii na nafasi nzuri nzuri kama hizi, hawa Waislamu wanapenda kheri, tunawadhania hivyo, wafundisheni dini yao, wajue misingi ya kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asibakie katika sisi mjinga. Hatusemi kwamba watu wote wasome wawe mashekhe maulama. Kuna kiwango cha lazima ambacho kila Muislamu wa kawaida atakiwa ajue, watoke kwenye ujinga huo.
Na sisi tusiwe na nyudhuru nyingi, tukaeni tusome, tujifundishe mambo yanayofungamana na dini yetu, hasa hasa haya mambo ya msingi ya alwalau walbarau. Kinyume cha hivyo tutavuka mpaka, litakuja kundi katika makundi ya makhawarij, litawajaza maneno, mtatoka katika mstari wa sawa, mtaanza kuwakufurisha Waislamu wenzenu, mtaanza kuzihalalisha damu zao na mengine mengi mtakayofanya kwa sababu ya ujinga. Na haya yashatokea kwenye miji mingi na yakaleta fitna kubwa katika ulimwengu. Lakini pia waweza kuja watu mulhidun na watu wenye fikra za irja, za kuyahalalisha maasiya na kuona kwamba maasiya hayadhuru katika iman, na wengine wakawakubali wakauzima msingi wa alwala walbara, lakini kwa sababu ya ujinga. Lakini wakitukuta sisi tumesoma, tunajua misingi ya dini yetu, hatuwezi kudanganywa kirahisi. Kwa hiyo tupendaneni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunapochukiana tuchukiane kwa ajili ya Allah. Unapomchukia mtu si kwa ajili ya Allah, wallahi wa billah unaidhuru nafsi yako. Kwa nini unamchukia? Mimi simpendi tu, wajua mimi hapana, yule mimi nikimwona tu. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini unamchukia huyu na ulistahiki umpende? Una sababu ya msingi? Huna. Mzigo umeubeba tayari. Tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na tuchukiane kwa ajili yake. Na ndugu yako anapoteleza akaacha njia ya haki, mnasihi. Tumia njia mbalimbali za kunasihi, fikishie ujumbe, kataze, mkanye. Kuwa tayari kuwa mbali na mke wako au watoto wako kwa sababu ya dini. Kuwa tayari kuwa mbali na yoyote kwa sababu ya dini.